BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, utusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zenye uhakika na zenye kuaminika. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Viongozi wa Wazalendo wamethibitisha kuwa safari ya kuelekea Bukavu inaendelea bila kusita. Kamanda Kordo Samadare wa Wazalendo yupo mubashara kupitia Facebook akisisitiza jukumu la kulinda taifa dhidi ya waasi waingiliaji. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa taarifa muhimu wakitangaza kuwa wako njiani kuelekea Bukavu, wakiahidi kwamba lengo lao ni kulinda taifa la kuhakikisha kuwa mji huo unakombolewa kutoka kwenye hali ya vurugu na mashaka, kwa mujibu wa viongozi wakuu wa harakati. Mipango yote ya kijeshi na kisiasa imepangwa kwa umakini mkubwa, ikilenga kulinda maisha ya wananchi na kurejesha hali ya amani. Katika ujumbe rasmi ulioenea kupitia vyombo mbalimbali vya mawasiliano, viongozi wakuu walitajwa akiwemo Jenerali Makanakika Kasimbira John, Jenerali William Amuri Yakutumba, Jenerali Rene Itongwa na Jenerali Kamama. Viongozi hao wameahidi kusimama mstari wa mbele kuhakikisha kuwa operesheni hii inafanikiwa. Sambamba nao, majina ya viongozi wa kiraia yakiwemo Rais Seleman na Serge Kitoko Samson yameendelea kuonyesha mshikamano wa kitaifa, wakithibitisha kwamba wazalendo wamesimama pamoja kama familia moja ya taifa. Kutoka Kilungutwe ambako maandalizi yanaendelea, taarifa hiyo imeeleza kuwa usiku huu unaweza kuwa mwanzo wa historia mpya kwa wakazi wa Bukavu. Viongozi hao wamesisitiza kuwa wananchi wasikate tamaa, bali waendelee kuwa na matumaini, kwani wazalendo wako njiani na wamesha hapa kuwaletea heshima, amani na mshikamano. Zaidi ya hayo, wazalendo hao wametoa wito kwa raia wa Bukavu katika maeneo ya Essence Major, Vangu, Panzi na mitaa yote ya Bukavu kuwa imara. Wananchi wameombwa kutoa taarifa kwa haraka kuhusu mienendo ya ajabu au tishio lolote linaloweza kuhatarisha operesheni ya ukombozi. Viongozi hao wametumia pia kifungu cha 63 cha Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudhibiti uhalali wa harakati zao. Kifungu hiki kinawapa haki wananchi kujiamini na kulinda taifa lao dhidi ya kila aina ya uvamizi au usaliti. Hatua hii siyo tu ya kijeshi bali ni wajibu wa kikatiba na uzalendo wa dhati kwa taifa lao. Wakati huo huo, wananchi wa Bukavu wameanza kutoa maoni yao kwa njia mbalimbali, wengi wakionyesha matarajio na matumaini makubwa. Raia mmoja kutoka eneo la Panzi amesema, "Tumevumilia muda mrefu bila usalama wa kweli. Sasa tunaamini kuwa wazalendo wataweka mambo sawa." Mwingine kutoka Essence Major aliongeza, "Tunataka kuona watoto wetu wanasoma bila hofu na mama zetu wakienda sokoni bila wasiwasi wa milipuko au risasi." Wananchi wengi wa Bukavu wameeleza kwamba wanataka kuona harakati hizi zikibadilisha maisha yao ya kila siku. Wanahofia vita, lakini pia wanatamani zaidi kurejea kwa amani na mshikamano. Kwa wengi, jina la Wazalendo limekuwa ishara ya matumaini mapya. Aidha, wachambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa wameeleza kuwa hatua ya Wazalendo kuelekea Bukavu ni ya kihistoria. Ikiwa itafanikiwa, itakuwa mwanzo wa ukurasa mpya wa maridhiano na mshikamano wa kitaifa.
Twende, twende. Pita.
Mokonzi ya bajene.
Merci.
Jarule tem.
Mon Redoc, mon Ops, mon président Selemani de sécurité, mon chef d'état-major.
Shida nakwambia.
Shida.
Bana Maniema bangoyo mzee, bana Maniema.
Ngesho denge amibe.
Commandant.
Seje kitoko penda. Batika bino.
Tozana Kirungutu.
Kirungutu. Bana kaka ndenge ezalaka. Kitoko penda. Basi. Awana PMF merci repodogo.
Ya, c'est grave.
PMF.
Kafulu Mayamba. Santana Zamba.
Utasimama.
Utasimama we.
Région chargée de finances et jusqu'aujourd'hui il est dans le territoire de Mwenga et en action et pour défendre l'intégrité territoriale. Et c'est pourquoi Samson, il s'appelle au nom de Samson, c'est un chef T1. Aujourd'hui, il est dans le province du Nord Kivu, non, Nord Kivu, c'est Sud Kivu. Il est compétent dans les matières sécuritaires. Et aujourd'hui, il est ici dans la localité de Kangola. Merci.
Wameonya pia kwamba changamoto zipo, ikiwemo kuhakikisha raia wanabaki salama wakati wa operation na kwamba mji unakombolewa bila uharibifu mkubwa. Kwa sasa macho yote ya wananchi wa Kivu Kusini yameelekezwa Bukavu. Wengine wamesema huu ni usiku wa matumaini ambao unaweza kuandika historia mpya ya taifa. Wazalendo wamesema wako tayari kwa kila hali, wakiwa na ari kubwa na morali ya juu, wakiahidi kutekeleza dhamira yao hadi mwisho. Taarifa hii inabaki kuwa wito wa mshikamano, mshikamano na tumaini kwa kila raia wa Bukavu. Historia mpya inaweza kuandikwa leo na wananchi wote wameshauriwa kushirikiana kikamilifu katika kulinda amani na utu wa taifa lao. Hii leo macho ya wananchi wote wa taifa hili, hata wale walioko ughaibuni, yameelezwa kwa jina moja: Cordo Samadar, shujaa wa kizalendo na kiongozi anaheshimika sana ndani ya safu za wazalendo. Katika wakati ambapo taifa limekuwa likikumbwa na changamoto nyingi za kiusalama, mashambulizi ya ghafla na njama za waingiliaji kutoka nje ya mipaka, jina hili limeendelea kuibuka kama alama ya ujasiri na uthabiti. Kwa mujibu wa taarifa tulizothibitisha, Cordo Samadar amejitokeza kwa mara nyingine tena, sio tu mstari wa mbele vitani, bali pia katika uwanja wa mawasiliano moja kwa moja na wananchi wake. Kupitia matangazo ya mubashara kwenye mtandao wa Facebook, amewalika raia wote wa ndani na wa diaspora kushiriki kwa kuuliza maswali na kueleza wasiwasi wao. Ni tukio linalotazamwa kama la kihistoria, kwani kwa mara ya kwanza wananchi wana nafasi ya kujadiliana moja kwa moja na mmoja kati ya makamanda wanaotetea taifa kwa damu na jasho.
Hakuna Kinyamulenge huko Mnyarwanda papa. Hakuna Kinyamulenge.
Avec la fierté, avec tout le fier que je dois, c'est parce que je suis Munyamulenge.
Ah. Bon, je pense que c'est moi qui ai la parole.
Okay.
Mimi nakupatia heshima yako. Kama gisi ulisema uko mfano wa Mungu. Bien sûr. Mais hautakuwa mfano wa Mungu kuya kuua Wakongomani na kuangamiza Wakongomani na kuambia Wakongomani kama ni viduru, ni vijinga. Hapana. Pale ndio siwezi kukubalia. Na nisubiri wana journalist. Naweza kuambia kama ifo kujua kama Mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake, ana haki ya kupenda nchi yake na ana haki kuambia kama wewe uko refugee. Sababu wakati tulisoma na wewe Byiringiro Robert tulikuwa tunakuita Congolais d'origine rwandaise. Na uko na ile.
Katika ujumbe wake, Cordo Samadar amesisitiza kwamba taifa hili litasimama imara na halitaruhusu kamwe ardhi yake kutawaliwa na maadui wala kujumuiwa na waingiliaji. Ameeleza kuwa juhudi za wazalendo hazina kikomo na kwamba kila mwananchi anayo nafasi ya kuchangia, Kwa kuunga mkono, kushirikisha taarifa sahihi na kusimama bega kwa bega na jeshi la wazalendo. Wananchi wengi wamesikika wakitoa pongezi na shukrani zao kupitia maoni ya moja kwa moja, wakimtaja Cordo Samadare kama sauti ya matumaini na nguzo ya uthabiti katika kipindi hiki kigumu. Wengine wameeleza kuwa kitendo cha kamanda huyo kujitokeza hadharani na kujibu maswali ya wananchi ni uthibitisho wazi na dhamira ya uthabiti ya kulinda taifa. Matukio haya yanajiri katika wakati ambapo taharuki imekuwa ikitanda katika maeneo mengi ya taifa kutokana na mivutano ya kijeshi na upenyezaji wa makundi yenye lengo la kuligawa taifa. Hata hivyo, mshikamano wa kweli miongoni mwa wananchi, akisema kuwa mshindi wa mwisho ambaye ameamini katika nguvu ya mshikamano, amewataka wananchi wote kushirikiana katika kueneza ujumbe huu kwa kila kona ya dunia, ili dunia nzima itambue kuwa taifa hili lina wananchi thabiti, si ya kijeshi pekee bali pia ni vita ya taifa, na kwa hiyo kila raia ana jukumu la kushiriki katika kusambaza ukweli na kuzima propaganda za adui. Kwa sasa matangazo haya yanaendelea mubashara na maelfu ya wananchi tayari wamejiunga. Tunasihi watazamaji wetu wote kuingia katika ukurasa rasmi za Facebook ili kushiriki, kusikiliza na kufahamu kinachoendelea moja kwa moja. Ni fursa ya kipekee ya kuwa sehemu ya historia ya kuunga mkono shujaa wa taifa na ya kusimama pamoja katika kipindi hiki nyeti. Hakika jina la Cordo Samadare limejikita kama nembo ya uthabiti na mshikamano wa kizalendo, na tukio hili linathibitisha kuwa wazalendo wa kweli bado wapo na watalinda taifa hili hadi tone la mwisho la damu. Na hivyo ndivyo habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zenye uhakika na zenye ukweli zaidi. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia mchana mwema.
BMP TV Professional Update.